الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الإمام شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم ابن عبد السلام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى في كتابه العقيدة الواسطية. الإمام شيخ الإسلام ابن تيمية Allah mrehemu mwanachuoni huyu, katika kitabu chake hiki tunachokisoma Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, alipokuwa akitaja ukatikati waliokuwa nao Ahli Sunnah wal Jamaa, kwa sababu kama tunavyofahamu Uislamu umesimama katika msingi wa ukati na kati, hakuna kuvuka mipaka wala hakuna kuzembea, na hiyo ndiyo dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndiyo dini ya mitume wengine. Katika kuthibitisha kwamba Ahli Sunna wamebaki katika msingi huo wa ukati na kati, amejaribu kutaja nukta kama nne na hii ya leo ni ya tano. Ahli Sunna wamesimama katika msimamo wa kati na kati fi sahabati radhiyallahu anhum, kuhusu masahaba radhiyallahu anhum. Anasema al-aslu al-khamis fi sahabati radhiyallahu anhum, al-muallif anasema wa fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam baina ar-rafidhati wal-khawarij, wa fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina ar-rafidhati wal-khawarij. Ahli sunna wako kati na kati kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wako baina ya mashia rafidha na baina ya makhawarij. Kwa ufupi, Rafidha yani Shia wamefikia kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wamefikia mpaka kwenye kuwakufurisha kwamba masahaba ni makafiri, ila wachache ambao wamewachagua wao. Hili wamelifanya mashia, na wakamkweza Ali bin Abi Talib, wakamnyanyua mpaka wakamtoa kwenye daraja yake ya ubinadamu, wakampa sifa ambazo anastahiki alwahid alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wakampa Ali sifa za yule aliyempweke mwenye kutegemewa katika haja zote, Allah jalla wa ala. Wakampa sifa zake Ali bin Abi Talib, wakamfanya kana kwamba ni Mungu, bali na maimamu wao waliobakia. Makhawarij wao wakaja kinyume na Ashia. Shia wamemtukuza Ali mpaka wakafikia kiwango hicho cha kumfanya kuwa ana sifa za uungu, na watu waliwahi kumwambia mbele yake kwamba wewe Mungu. As-Sabaiya. Khawarij wakiwemo maibadhi na mengine katika makundi ya makhawariji hapo zamani, wao wamefikia kumtweza Ali bin Abi Talib na kumtukana Ali bin Abi Talib.
Bali wamefikia kumkufurisha Ali bin Abi Talib baadhi yao, wakamhukumu Ali kuwa ni mtu wa motoni. Haya maibadhi mpaka wa zama hizi wanayasema. Kisema maibadhi sikusudie hawa wajinga wao ambao wanafuata ukabila, wakaona kwamba kama uibadhi ni kama kabila au kama nembo ya utaifa fulani, takuwaje wewe mtu wa kabila fulani alafu wewe sio ibadhi? Kwa nini wewe unafunga mikono? Ikawa ni kama taasubi tu ya kabila. Sizungumzii watu kama hao, nazungumzia maibadhi wenye kujua uibadhi wao na wale wanawachuoni wao wanaandika vitabu vya kumtukana Ali bin Abi Talib na kutangaza baraa kwamba yatabarrauna minhum, wanatabaraa na Ali bin Abi Talib na Uthman bin Affan na Muawiya bin Abi Sufyan na Al-Hasan wal-Husain na Talha na Zubair na Abu Musa na Amr ibn al-As na baadhi ya masahaba wengine, wanatabaraa nao kwamba sisi tuko mbali na wao. Na albaraa maana yake ni ashatmu wassab, ni kutukana na kadhalika wallanu na kulani, ndio maana ya baraa ambao wameitaja kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo hawa wote wako katika manzili ya baraa, na wao wameasi na wao watastahiki kuingia motoni kwa sababu ya maasi walioyafanya. Kwa hiyo ukiangalia Mashia wamefanya ghuluu kwa Ali bin Abi Talib, wakampa sifa kubwa. Makhawariji wamekuja kinyume chake, wamekuja kumtukana Ali bin Abi Talib bali na kumwingiza motoni. Ahlus-Sunnah wal Jamaa wamepita katikati, hawakwenda kwenye mwenendo waliopita nao Mashia dhidi ya masahaba na kumkweza Ali bin Abi Talib, wala hawakupita mwenendo wa makhawarij katika kumkufurisha au kumtia motoni Ali bin Abi Talib. Wao wamepita kati na kati. Katika maelezo haya au kwenye sehemu hii tunataka tujifunze, kwa sababu ni nukta ya mwisho, alafu inaanza fasuli nyingine, kwa hiyo itabidi tuitolee maelezo. Masahaba ni kina nani? Tunaposema kwamba Ahlus-Sunna wako kati na kati kuhusu masahaba, kwani masahaba ni kina nani? Fi sahaba, sahaba au ashab, wingi wake ni neno, ni wingi wa neno as-sahib. Pia inasemwa sahabiyun, sahabi ni mmoja, wakiwa wengi wanaitwa ashab wasahab wasahaba, hao ni wengi. Na sahaba ni mtu ambaye aliwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa amemwamini Mtume, amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafa kwa imani yake hiyo, akafa juu ya imani hiyo, huyo anaitwa sahaba. Kwa maana ya kwamba mtu yoyote ambaye hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata awe muumini wa kadiri gani, hawezi kuwa ni sahaba. Sharti lazima awe amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa kipindi kifupi, lakini amekutana naye, na wakati huo alipokutana naye alikuwa ni mu'min, anamwamini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hawakuwahi kukutana naye, hata wale walioishi katika zama zake ambao hawakukutana naye pia si masahaba. Mfano wa watu ambao waliishi katika zama zake na hawakuwahi kukutana naye ni mfalme wa Ethiopia akiitwa An-Najashi, maliku Habasha. Hapo Habasha Ethiopia palikuwa na mfalme Mkristo An-Najashi. Mfalme huyu alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati watu wa Maka Walipofanya udhalim na ukandamizaji dhidi ya Waislamu, baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza dini, watu wakaanza kumwamini, na wale waliomwamini wengi wao wakaonekana ni watu wanyonge, watu wa mji, viongozi wa mji na wakubwa wa mji wa Makka wakaanza unyanyasaji dhidi ya hawa waumini, ikawa wanawaadhibu wanyonge kama vile watumwa na kuwatenga na kuwapiga vita. Hali ikawa ngumu sana katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba zake wakimbie, waondoke Makka, wale wanyonge wote na ambao hawana watu wa kunusuru waondoke katika mji wa Makka. Akawaelekeza mahali pa kwenda, akawaambia nendeni Habasha. Habasha ni hii Ethiopia na Eritrea zamani. Nendeni huku kuna mfalme ambaye yeye hafanyi dhulma. Masahaba wakakimbia wakaenda zao Habasha. Wakati huo Habasha ni moja katika makoloni ambayo yako chini ya utawala wa Warumi. Walikuwa ni Wakristo. Ukristo hasa ndio ulioshtadi katika nchi ya Habasha, na mfalme wao An-Najashi ni Mkristo, anafuata dini ya Isa bin Maryam. Maana mahabasha walikuwa, yani Wakristo walikuwa dola yao imetanda sehemu kubwa. Ethiopia kulikuwa na Najashi anaitikia chini ya Warumi. Kule Masri alikuwepo Al-Muqawqis, alikuwepo chini ya Warumi. Yemen alikuwepo Abraha, iko chini ya Warumi. Sham kule Dimashq, yani Syria na Sham yote kwa ujumla, alikuwepo Herakli ambaye iko chini ya Warumi kadhalika. Kwa dola ya Warumi ilikuwa kubwa, imeingia mashariki mpaka katika baadhi ya nchi za Afrika na mpaka Ulaya huko Al-Qustantiniya, na ndani ya hapo walikuwa wakifuata dini ya Kikristo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaagizia masahaba wakaenda kule. Yule An-Najashi akawapokea vizuri. Watu wa Makka walipojua kwamba masahaba wamekimbilia kule, wakapeleka ujumbe na zawadi kemkem kwa mfalme. Kisha wakatia fitina sasa kwamba hawa ni vijana wetu, wametuasi, wametoroka, wamekuja kwako, tunawahitajia. Alafu isitoshe hawa wamekuja na dini mpya, na kwenye dini yao wanamtukana Isa ibn Maryam. Sasa wamtilia fitina yule mfalme kwa sababu yule ni Mkristo. Kwa hiyo hawa wanamtukana Isa bin Maryam. Akazungumza maneno mengi ya kufitinisha. Mfalme yule kwa kuwa yeye si dhalim wala si mtu wa kusikiliza maneno ya majungu, akawaita masahaba waliofanya hijra. Katika masahaba waliokuwepo katika hijra ile, Uthman bin Affan radhiallahu anhu alikuwa ni mmoja wapo, na Abu Salama, Ummu Salama al-Makhzumiyya, pamoja na Jafar ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib, mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Jafar at-Tayyar, na wengine zaidi ya watu 80. Walipoitwa mbele ya An-Najashi wakaelezewa habari hiyo. Jafar radhiallahu anhu akaisoma Surat Maryam kutoka mwanzo mpaka mwisho, akaisoma Surat Maryam. Ambaye hayo unayozungumza sisi hatuna msimamo wetu ni huu, hebu usikilize tunaposema kuhusu Isa. Akaanza kaf ka, akaanza sura Kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Akazisoma aya, ikawa kile zikisomwa zile aya zinamkita An-Najashi, zinamwingia katika nafsi yake, na wale batarika mapasta waliokuwa pamoja naye wakawa wanasikia ujumbe ule.
Qur'ani ikasomwa pale, ikawa kazi yao ni kulia tu. Wakaona hakuna mahali Isa amezungumzwa kwa uzuri na kwa uadilifu kama kwenye Qur'an, wakalia sana. Allah amewasifia kwenye Qur'ani katika Suratul Maida, ukianza juzu ya 7 tu pale, wa idha sami'u, kwanza ameanza kuwasifia aliposema wala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina warruhban wa annahum la yastakbirun. Wa idha sami'u ma unzila ilayka wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq. Allah tabaraka wa taala asema utawakuta watu walio na uadui mkubwa na wale walioamini ni Mayahudi na wale wanaosema sisi na wale washirikina. Washirikina na Mayahudi, hawa ndio maadui wakubwa wa Waislamu. Lakini utawakuta wale walio karibu zaidi na mapenzi kwa walio karibu zaidi kimapenzi na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Manasara, sisi Wakristo, kwa sababu miongoni mwao kuna makasisi na kuna watawa, na hawa watu hawafanyi kibri. Wa annahum la yastakbirun, kwamba wao hawafanyi kibri, na wanapoyasikia yale yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona macho yao yanabubujikwa na machozi kwa yale wanayoyafahamu katika haki. Allah amewasifia. Lakini hawa ni wale Wakristo waliokuwa kwenye Ukristo, si Wakristo walioingia kwenye upagani kama kina Pengo. Hawa watamsomea haya 200, 3000, yeye haelewi. Hawa ni maadui wakubwa kwa sababu wamebeba upagani katika vifua vyao. Lakini leo ungekuwa katika mafundisho ya Ukristo yale aliyoacha Isa ibn Maryam kama alivyokuwa kina Najashi, basi hawa tabia yao hawafanyi kibri. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana, kwa sababu katika wao kuna makasisi na kuna watawa, wa annahum la yastakbirun. Kwa hiyo Allah akawasifia hawa makasisi na watawa waliokuwepo kwa An-Najashi na An-Najashi mwenyewe, wakawa wanalia wanamwaga machozi. An-Najashi akasilimu, sema mimi kuanzia leo Muislamu. Hii ndiyo dini ya kufuata ambayo tumeahidiwa kwenye Taurati na Injili, sababu Mtume swalla sallam ametajwa alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-Taurati wal Injil, ambaye mtume ambaye wanamkuta ametajwa ameandikwa ndani ya Taurati na Injili. Kwa hiyo wakisoma habari zake na sifa zake, Mtume swalla sallam ametajwa kwa sifa kamili ndani ya Taurati na Injili. Tayib. Kwa hiyo Najashi, hapa nimelazimika kumtolea maelezo Najashi kidogo. An-Najashi akasilimu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakristo wa Ethiopia au wa Habasha wakaukubali Uislamu kwa kupitia Najashi. Lakini Najashi aliishi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kwamba alisilimu, lakini hakuwahi kwenda Makka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake hakuwahi kuona bahari, hakuvuka kwenye bahari, hakuvuka bahari, pamoja na kwamba bahari ilikuwa karibu, aingie Jidda, pengine avuke aingie zake Ethiopia, lakini pia hakufanya hivyo. Aliishia katika Makka na Madina, na msafara wake wa kwenda Tabuk, na pia safari zake za kwenda Shamu wakati alipokuwa mdogo, na Isra, safari kubwa aliyosafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya kwenda mbinguni, ambayo hakuna mtu yote anayeweza safari hii. Utakwenda Amerika, utakwenda kule, hutaweza kufika mbinguni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda. Kwa ni safari ya kipekee kabisa.
An-Najashi alifariki katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia, akaswali swala ya ghaibu kumswalia yeye. Na kwenye hili pamekhtalifiana na wanawachuoni kuhusu kumswalia mtu swala ya ghaibu. Mtu amekufa mahali fulani, je, tutangaziwe ndugu yetu fulani amefariki, tumswalieni, yafaa au haifai? Baadhi ya wanawachuoni wanasema haifai kumswalia mtu ambaye tayari ashaswaliwa na Waislamu wengine huko. Ataswaliwa ikiwa tunayakini kuwa huko hakuswaliwa, hawakupatikana watu wa kumswalia, ima kwa ujinga au amekufa baina ya makafiri, basi sisi tutamswalia. Nadhani msimamo huu ndio ambao amesimamia nao sana Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Ama wanawachuoni wengi katika jumhurul ulama na katika wanawachuoni wa sasa wakiwemo wanachuoni wa Hijaz wanaona yafaa hata kama ameswaliwa, jaiz kumswalia mtu swala ya ghaib. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia An-Najashi. Najashi aliishi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakumuona. Kwa hiyo si sahaba. An-Najashi hakuwa sahaba. Mtu mwingine anaitwa Uwais, sio Uwais huyu wa Kadiria, ha? Uwais Al-Qarani Myemen. Huyu bwana alislimu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzake wakasafiri kutoka Yemen wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuona, wakakutana naye, wakajifunza mambo mbalimbali. Yeye alishindwa kwenda kwa sababu mama yake alikuwa ni mzee sana, hajimudu kabisa, hana wa kumsimamia, ni yeye tu. Yeye ndiye akachote maji, yeye ndiye ampikie, yeye ndiye amuogeshe, yeye ndiye amfanye kila kitu, ni yeye, hana mtu mwingine. Kwa hiyo akashindwa kuondoka. Lau kama anaondoka, basi mama yake ingekuwa katika maisha ya tabu. Akabaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja huyu kwamba huyu ni mtu mwema, na akawahusia baadhi ya masahaba, mkija kukutana naye huyu mwambieni awaombee dua, yeye ni mtu mwema. Anaitwa Uwais. Katika zama za Umar radhiallahu anhu ndio alikuja Madina akakutana na Umar. Umar walipokuja watu wa Yemen akawa anawauliza, afikum Uwais? Uwais yuko hapa? Kamba Uwais tumemwacha huko anachunga mbuzi, ng'ombe wetu na mbuzi wetu tumemwachia yeye. Umar akaagizia aletwe, mwambieni aje haraka, niombee dua. Wamsikia mtu alikuwa anaonekana mtu dhaifu, lakini ndio atqahum, ndio mcha Mungu zaidi, mtu mwema. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa ni mu'min katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine ni kina Abu Uthman an-Nahdi. Abu Uthman an-Nahdi alikuwa ni mukhadram, na mwingine ni As-Sanabihi, sio mmoja katika mabwana katika tabi'in. Yeye alipokuja ndio siku Mtume alifariki, ametoka huko, wacha nikamuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afika pale ambiwa twazika, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafariki. Kwa hiyo hakumuona akiwa yuko hai. Kwa hiyo mtu ambaye hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, hata kama akiwa ni mu'min, hatakuwa sahaba. Sharti lazima awe amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni kipofu, lakini amekutana naye, kama kina Ibn Ummi Maktum. Hakuna sharti la kuona, sharti ni kukutana. Tumeelewana? Haya, na wale ambao walikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa ni waumini. La, mtu amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemuona, ameishi naye, lakini hakumuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo si sahaba, huyo sio sahaba. Kama walivyokuwa kina Abu Jahal. Abu Jahal ameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa ndugu yake. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahali ni baba, kwa sababu ni mtoto wa ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Abu Lahab, Abu Lahab ndio ammi yake kabisa. Abu Lahabi, Abu Talib, hawa ni ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yao wote hawa kina Abu Lahab na kina Abu Talib baba yao anaitwa Abdul Muttalib, na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah babake anaitwa Abdul Muttalib. Kwa wote hawa ni watoto wa Abdul Muttalib na wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakumwamini. Kwa hiyo sio masahaba. Hal kadhalika wale waliodhihirisha imani kwa ndimi zao au wakadhihirisha baadhi ya matendo kwamba wao ni waumini, kumbe nyoyo zao zimekufuru, kuna unafiki kwenye vifua vyao, pia si masahaba au sio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawajaipata sharafu ya suhba, hao ni wanafiki. Hal kadhalika wale waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha wakaritadi. Mtu amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini, kisha baadaye akaja karitadi, kama kabila la Banu Hanifa na wale watu wa sehemu za Bahrain na baadhi ya watu wa Yaman na baadhi ya maeneo walioritadi baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wote na mabedui waliokuwa pembezoni mwa Madina ambao waliritadi, wote wale si masahaba, ila wale ambao walirudi katika Uislamu kabla ya mauti yao. Tumeelewana? Kwa sahaba ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amemwamini na akafa katika imani hiyo. Ahlus-Sunnah wal Jamaa wanawatukuza masahaba wote na kuamini kwamba wao ni watu waadilifu, ni watu wema, na hakuna katika umma huu mfano wao wala katika umma mwingine wowote watu waliweza kufika kwenye daraja yao. Shia wanaitwa Rafidha. Hapa amesema kwamba kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ahlus-Sunna wako baina ya Rafidha na Khawarij. Sasa Rafidha wameitwa Shia Rafidha, maana yake ni Ar-Rafidha, maana yake ni Shia. Wameitwa Rafidha kwa sababu wao walimpinga na walimkataa Zaid ibn Ali, Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib katika watoto wake ana mtoto aitwa Al-Husayn maarufu aliyeuawa Karbala radhiyallahu anhu. Husayn mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Ali bin Abi Talib, ana mtoto anaitwa Ali maarufu, wanamuita Zainul Abidin. Mashia wanahesabu kwamba ndio imamu wao wanne. Sasa huyu Ali Zainul Abidin, Ali Zainul Abidin ana mtoto anaitwa Zaid, Zaid bin Ali. Katika watoto wake ana mtoto anaitwa Zaid, ana mtoto mwingine anaitwa Muhammad, maarufu anamuita Muhammadun al-Baqir. Sasa Muhammad al-Baqir ana ndugu yake anaitwa Zaid bin Ali, katika Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mashia walimuuliza, madha taqulu fi Abi Bakrin wa Umar radhiyallahu anhuma, wewe Zaidi unasema nini kuhusu Abu Bakari na Umar? Msimamo wako ni mbona tukuelewe elewi? Kauli zako, vitendo vyako vinaonekana, hebu tueleze unasema nini kuhusu Abu Bakar na Umar? Wao walikuwa watakusikia kutoka kwake matusi, namna atakavyowatukana masahaba hao Abu Bakar na Umar. Akasema innahuma alwaziran wazira jaddi, wao ni mawaziri wawili, mawaziri wa baba yangu, wa babu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa walikuwa ni wasaidizi wazuri wa babu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu wema hao.
Akaanza kuwasifia, akamsifia Abu Bakar, akamsifia na Umar radhiallahu anhuma. Farafadhuhu, wakamkataa. Wale mashia wakaanza wakamtenga, waghadhibu alayhi, wakamughadhibikia, watarakuhu, na wakamwachilia mali. Fasummu rafidha, wakaitwa kwa jina la Arrafidha, waliomkataa Zaid. Na kuna watu katika hao mashia wanampenda na kumtukuza Zaid na kumhesabu kwamba ni mmoja, ni imamu, yeye ni imamu, imamu wa tano baada ya Ali ibn al-Husayn. Na hawa wanaitwa Zaidia, ni mashia wanaitwa Zaidia, mpaka leo wapo Zaidia ambao kwa sasa wanapatikana Yemen. Ukisikia Yemen kuna mashia, Shia Zaidia. Wao hawamtukani Abu Bakar wala hawamtukani Umar radhiallahu anhuma, isipokuwa wanamsema vibaya Uthman, Muawiya na wengineo. Lakini Abu Bakar, Umar na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawataja kwa kheri, wana afadhali kidogo. Lakini katika adhana zao pia wakiadhini, wao hawasemi wa ashhadu anna aliyan waliyullah, bali wanasema hayya ala khairil amal. Kadhalika hawafungi mikono katika swala, wanaswali kama maibadhi, kama mashia, ndio swala zao zilivyo. Unafahamu? Kwa hiyo hawa wameitwa Rafidha kwa sababu walimkataa na walimtenga Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, rafadhuhu watarakuhu wanabadhuhu waghadhibu alayhi, walimkataa. Kwa hiyo Rafidha hawa ambao wengi wao ni Shia Ithna Asharia, ndio kundi kubwa, hawa ni watu waovu sana. Kwanza wana misingi yao, wamejiwekea kanuni zao mbovu na ni maarufu, zinafahamika. Katika misingi yao mibaya kabisa iliyojiwekea kwamba ni misingi ya dini ni suala la imama, suala la uimamu, na wakasema imamu lazima awe maasum, imamu lazima awe maasum. Maasumu maana yake imamu lazima awe amekingwa na madhambi, asifanye dhambi. Imamu hakosei, bali imamu anatakiwa awe kama nabii. Imamu anatakiwa awe kama vile nabii, bali imamu ni bora kuliko nabii. Haya wanayazungumza waziwazi mpaka kwenye vitabu vya Kiswahili. Kwa hiyo katika misingi walionayo Arrafidha, ambayo ni misingi miovu kabisa, ni msingi wa imama, na wakafanya ghuluu katika uimamu na ukhalifa, au wanasema umakamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakasema uimamu ni cheo cha juu kuliko utume. Haya wanayaandika kwenye vitabu vyao mpaka vya Kiswahili, ili wasomao Kiswahili waone kwamba nafasi ya uimamu alionayo Ali au Hasan au Hussein ni nafasi ya juu na ni tukufu zaidi kuliko hata utume. Manabii wengine kama Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Isa, Zakaria, Musa, hao wote si chochote mbele ya Ali bin Abi Talib. Hii ni itikadi ambayo wanaieneza kwenye vitabu vyake, kwa sababu wanaamini kwamba maimamu wanapokea moja kwa moja kutoka kwa Allah, lakini hawa mitume lazima wapokee kupitia kwa mjumbe fulani ambaye ni Jibril. Hawa ni nani? Ashia Rafidha. Na kwa msingi huo pia wakaitakidi kwamba Qur'ani imepotoshwa, zile aya zinazomtaja Ali wazi wazi na kumpa ukhalifa masahaba wameziondosha walioandika Qur'an. Haya wanasema wazi wazi, wa annahu akbaru mafasidi ghasbi alkhilafa, wanasema ndio ufisadi mkubwa wa kupokonywa ukhalifa ni huu uandishi wa Qur'ani ulioandikwa na masahaba. Bila shaka wanaosema maneno hayo ni makafiri na wala hamna shaka ndani yake, bali wamefikia kusema kwamba masahaba ni makafiri, wameritadi, mpaka wakafikia kumkufurisha Abu Bakar na Umar, na wengine wanamtukana matusi ya rejareja, wajifanya kama vile hawamkufurishi, lakini wanapomtaja Abu Bakar wanamzungumza vibaya na kumtoa katika imani. Kwa mfano, nimekuja na kitabu hapa. Hiki kitabu kinaitwa Tarikhi ya Kiislamu, kimeandikwa na mshia mmoja wa kukodiwa akiitwa Mayunga Omari mwana wa Jumaa wa Mayunga. Maana sio kaona kwamba Wahindi au mashia wa Kifursi ndio wanatukana, hata Wanyamwezi pia, mashia wa Kinyamwezi nao pia watukana, wanawatukana masahaba. Katika ukurasa wa 40 huyu bwana anasema maneno hayo, 40 mpaka 41, anamzungumzia Abu Bakar, anasema Abu Bakar, kichwa cha habari tunasema Abu Bakar, jina lake Abdullahi ibn Quhafa ibn Abi Quhafa Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b ibn Sa'di ibn Taymi ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi at-Tamimi. Anaendelea asema, aliposhika utawala Abu Bakar alitoa hutuba kwa mara ya kwanza, na hii ni sehemu ya hutuba hiyo. Kisha akaitaja hutuba yenyewe, ya ayuhannasu innama ana mithlukum wa inni la adri la'allakum satukallifuni ma kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yutiqu inna Allaha astafa Muhammadan ala alalamin wa asamahu min alafat wa innama ana muttabi'un wa lastu bimubtadi'in fa in istaqamtu fattabi'uni wa in zightu faqawwimuni wa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qubida wa laysa ahadun min hadhihi al-umma yatlubuhu bimadlama darbata sawtin fama dunaha ala wa inna li shaytanan ya'tarini fa idha atani fajtanibuni. Maneno mazuri, maneno yote haya akaacha, akatafsiri kipengele kinachosema hiki cha mwisho, akasema hakika mimi nina shetani, hakika mimi ninaye shetani hunifikia mara kwa mara, basi wakati wowote atakaponifikia mniepuke. Hutuba ni ndefu, ameizungumza kama alivyoinukuu hapo kwa Kiarabu. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu alipochaguliwa kuwa khalifa akawaambia watu maneno hayo, lakini akachukua ile maneno ya mwisho kwamba hakika mimi ninaye shetani hunifikia mara kwa mara, basi wakati wowote atakaponifikia niepukeni. Haya ni maneno ya katika hutuba. Sasa anaendelea kusema kwamba tazama kitabu Hayatu Sahaba, Tarikhu Tabari, Tabaqatul Kubra, Muntakhabu Kanzul Ummal. Kisha sasa Mwenyezi Mungu anasema inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la ya'lamun, alladhina la yu'minun, lilladhina la yu'minun. Inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, hakika sisi tumewajalia mashetani kuwa marafiki wa wale wasioamini. Kisha anasema, anahoji kwa kusema Abu Bakari ana shetani, kila aliye na shetani si muumini, kila aliye rafiki na shetani si muumini. Abu Bakari ni nani? Kisha akasema Mwenyezi Mungu anasema waman yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina, na yule ambaye amekuwa shetani ndiye rafiki yake, basi ana rafiki mbaya sana. Kisha anasema Mayunga, mpenzi msomaji, hii ndiyo hali ilivyo. Abu Bakari ana shetani anayemsumbua, Umesoma aya ya Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya mtu kama huyu? Kwa hiyo akaishia, akaendelea, lakini akaweka full stop, akaanza kueleza maelezo mengine ambayo yanahusiana anafafanua zaidi. Sasa ukiisoma hii khutba, Abu Bakari hakusema kwamba mimi rafiki yangu shetani. Abu Bakari hajasema maneno hayo, wala Abu Bakari hakusema mimi natawaliwa na shetani au mimi namtii shetani. Yeye alichokisema, mimi shetani ananigusa pia, yatarini. Na hii ni kawaida, ni katika maumbile ya kibinadamu. Kila mwanadamu ana shetani na kadhalika kila mwanadamu ana malaika. Shetani anamwamrisha maovu na malaika anamwamrisha mema. Hii ni kawaida. Muumini mcha Mungu, mtu mcha Mungu ambaye ni mu'min pia anaguswa na shetani. Lakini muumini anapoguswa na shetani, ghafla anarudi katika njia ya haki. Haya ndiyo maneno ya nani? Ya Allah Jalla wa Ala katika Qur'an. Ukiisoma aya ya 201 katika Suratul A'raf, katika aya za mwisho mwisho katika Suratul A'raf, kwa sababu ya Suratul A'raf ina aya 206. Kwa hiyo aya 201 katika Suratul A'raf, Allah anasema innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Innal ladhina ittaqaw, anasema hakika wale walio wacha Mungu. Hakusema wale watu waovu, wale walio wacha Mungu wanapoguswa wao na pepesi za shetani wanakumbuka, wanamkumbuka Allah, mara ghafla utaona wanaiona haki. Sasa hii ni kawaida kwa kila mwanadamu kuwa anaguswa na shetani. Tumefahamu? Kwa hiyo mtu anapoguswa na shetani atakiwa afanye isti'adha min ash-shaytani rajim, kama aya ilikuwa kabla yake ikisema katika sura al-A'raf. Kwa hiyo hakuna lawama kwa Abu Bakari kwamba eti Abu Bakari anajishetani, hilo ndio rafiki yake. Abu Bakari hakusema mimi rafiki yangu shetani, lakini mshia huyu na mashia wenzake wamekusudia kwa makusudi kumtukana Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ndio akasema maneno haya, akazitaja aya hizi ambazo hazina munasaba wowote. Waman yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina, na yule ambaye amekuwa shetani ndiye rafiki yake, basi ana rafiki mbaya sana. Sasa Abu Bakar amesema rafiki yangu shetani, lakini nitawasomea maneno. Kuna kitabu kingine cha Shia nimekuja nacho chaitwa As-Sahifa As-Sajadiyya Al-Kamila. Hizi ziko kopi mbalimbali, lakini kopi nilionayo hii ambayo ina tarjama Kiingereza, na kuna kopi nyingine niko nayo haina tarjama Kiingereza, Kiarabu kitupu. Sasa hii ya Kiingereza katika ukurasa wa 42 dua nambari 10, hapana sio namba 10, katika dua namba 32. Kitabu hiki wanasema hizi ni dua zimekusanywa za Imamu As-Sajjad, yani Imamu Ali bin Hussein Zain al-Abidin, imamu wao wanne. Imamu wanne wa Shia anaitwa Ali ibn Hussein Zain al-Abidin, baba yake huyu Zaidi na Muhammad al-Baqir. Katika maneno aliyoyasema Zain al-Abidin anasema hivi, sikiliza kwa makini. Anasema qad malaka ash-shaytanu inani fi su'i dhanni wa dha'fi al-yaqin fa ana ashku su'a mujawaratihi li wa ta'ata nafsi lahu. Maana yake anasema shetani amenimiliki na amenitawala, kwa sababu inani kwa maana tamakkana, qad malaka ash-shaytanu inani kwa maana qad tamakkana minni wastaulani au wastaula alayya, shetani amenitawala kutokana na ubaya wa dhanna yangu na udhaifu wa yakini yangu. Kwa hiyo mimi ninakushtakia ubaya wa kusuhubiana na yeye Kwangu mimi na mimi na nafsi yangu kuimtii yeye, wa ta'ata nafsi lahu, na utiifu wa nafsi yangu kumtii shetani. Na kushtakia hili ya Rabbi, nafsi yangu inamtii shetani, kwenda kuomba unilinde. Kwa hiyo hili swala kusema lazima imamu awe maasum, Abu Bakari hawezi kuwa imamu, amekosea kwa sababu Abu Bakari ana shetani. Sasa Abu Bakari ana shetani tu, lakini huyu shetani amemmiliki. Amemmiliki imamu wangapi? Imamu wanne amemilikiwa na shetani kwa kukiri yeye mwenyewe. Sasa mbona aya zinazotaja ubaya wa kufanya rafiki shetani na kumilikiwa na shetani mbona hazimiminiki kwake? Waman yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina. Almuhimu, mashia wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya chuki walizonazo, na mengi ambayo wao wanapeleka kwa masahaba, utakuta mengi katika hayo hayakuthibiti, si ya kweli, ni habari za uongo, na nyingine ni habari ambazo zimethibiti lakini sio maana yake, yani zimebebwa katika maana ya chuki, kama maana hii ambayo imetajwa hapa na Mayunga. Makusudio ya Abubakar ni ule ubinadamu, kwamba mimi na ubinadamu, kwa hiyo mimi nitakapowaongoza sio kwa maana kwamba mtanitii katika kila jambo. Lile ambalo mnaona kwamba liko sawa basi lilifuateni, nikikosea niwekeni sawa, na yale ninayozungumza kwa ghadhab na kuwa nimetawaliwa na shetani katika wakati huo, basi nyinyi msinitii, kwa sababu hakuna taa. Innama taatu fil ma'ruf la ta'ata fil ma'siyah, hadithi sahihi. Hakuna taa katika maasiya, innama taatu fil ma'ruf, taa hiyo katika kutenda wema. Kiongozi akiamrisha wema atatiiwa, na ndivyo ilivyokuja katika aya 59 katika suratu An-Nisa. Allah tabaraka wa taala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio wakutiwa. Kisha akasema wa ulil amri minkum, na walio na madaraka miongoni mwenu. Hakusema wa atiu ulil amri minkum, na watiini walio na madaraka miongoni mwenu. Kasema tu wa ulil amri minkum, kuonyesha kwamba taa ya wenye madaraka sio mutlaq, sio mutlaqa, ni taa muqayyada, ni taa utiifu uliofungwa. Sharti utiifu huo uwe unaambatana na utiifu wa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kiongozi ataamrisha jambo ambalo liko kinyume na taa ya Allah na kinyume na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kumtii kiongozi huyo. Aya ikaendelea, fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtazozana kwenye jambo lolote, ukatokea mzozo kwenye jambo lolote la dini, sheria au Qur'ani inatuambia farudduhu ila Allahi, basi jambo hilo lirudisheni kwa Allah. Kwa Allah ni wapi? Kwenye Qur'ani. Farudduhu ila Allahi warasuli, na kwa mtume. Kwa mtume ni wapi? Kwenye mafundisho yake, yani sunna zake sahiha. Hakusema wa ila ulil amri minkum, na pia rudisheni kwa wenye mamlaka, la, kwa sababu mzozo unaweza ukawa baina ya raia na raia, pia vile vile ukawa mzozo baina ya raia na kiongozi. Kwa hiyo kiongozi na raia wakitofautiana katika jambo, pia na wao watarudishwa kwa nani? Kwa Allah na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kiongozi halikadhalika anaweza akakosea na atarudishwa kwa Allah na mtume wake, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Na hayo mambo hayo ndiyo bora, kufanya hivyo ndiyo bora na kutaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo masahaba mashia wanakuwa wanawatukana masahaba na kuwatusi na kuwalani masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya hoja wala dalili. Lakini wakati huo huo wanamuadhimisha Ali bin Abi Talib, na mengi tushayaeleza kuhusu watu hawa na mwenendo wao waliokuwa nao na ushahidi wa kauli zao dhidi ya masahaba. Mahawariji wamekwenda kinyume na hivyo, wao wakawa wanamtukana Ali bin Abi Talib na kumtaja kwa ubaya. Ahli Sunna wamepita katikati, hawakusema kwamba Ali ni maasum wala hawakuitakidi kwamba Ali ni mtu mwovu.
Bali ahli sunna wamepita katikati ya hapo. Akasema Ali bin Abi Talib pamoja na masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao ni watu bora waadilifu, lakini hawakukingwa na makosa, wanapatia na kukosea, na wao ni watu wema na ndio watu bora katika umma huu na umma nyinginezo baada ya mitume, na wao ni katika watu wa peponi. Tumeelewana? Kwa hiyo msimamo wa Ahli Sunnah wal Jamaa katika hili wako kati na kati, ndio darasa yetu ya leo. Ama maneno mengine yote yanayozungumzwa na mashia au maibadhi, kauli zao ni kauli za batil. Maibadhi wao kumtukana Abu Bakar au kumtukana Uthmani au kumtukana Ali au kumtukana Abu Musa au Amr ibn al-Asi au Muawiya bin Abi Sufyan, hii inatokana na maslaki yao mbaya. Maibadhi mpaka leo, sizungumzi kwamba maibadhi wa zamani, mpaka leo maibadhi wale wanaojifahamu wanaojua wanawatusi maswahaba hawa, lakini mara nyingine na wao wanafanya takia, wanapomtaja Ali hawamtukani kwa sababu wanajua wataamsha hisia za watu, au Uthmani hawamtukani, lakini kwenye vitabu wanaandika wanamtukana. Lakini Muawiya wameshindwa kuvumilia, wanamtaja wazi wazi kwa uovu na kwa ubaya na kumhesabu ni katika watu wa motoni. Hao ni nani? Maibadhi. Kafana Allahu sharrahum, Allah tukinge na shari zao wote watu wa bid'a. Faadhiniwe.